Usiku wa leo ule mwanga uliowashwa kwa mara ya kwanza katika kilele cha mlima Kilimanjaro na Alexander Gwebe Nyirenda, kwa maana Mwenge wa Uhuru, basi mwanga wake unakwenda kuliangaza taifa la Algeria, kwa sababu wanajeshi wako pale kuiwakilisha taifa hili kuona namna gani ambavyo wanaisaka tiketi kwenda kwenye michuano ya mataifa huru ya Afrika maarufu kama AFCON yanayotaraji kuchezwa mwezi Januari kule nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Naizungumzia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Boni. Karibu tutazame mchezo wenyewe ambao unataraji kututafutia tiketi, either iwe alama moja ama alama tatu, au pengine la matokeo mabaya ya Uganda yatufanye sisi tusonge kwenye hatua hiyo ya kwenda kushiriki fainali hizo za AFCON kwa mwaka 2024. Nimekwambia naitwa Alhaji Zuberi Mputa, wakati huu nakwenda kuzungumza na DOMINICK Salamba, yeye ni mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Atuambie nafasi yetu iko namna gani kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwaadhibu Algeria, lakini vivyo hivyo kuona namna gani ambavyo tunatafuta tiketi hiyo ya kwenda AFCON mwaka 2024. Kaka, kwema?
Namshukuru Mungu.
Mambo mazuri.
Mambo ni mazuri, yanakwenda buheri wa afya.
Buheri wa afya.
Yeah.
Leo bendera ya Tanzania pale Algeria kwa mara nyingine tena inakwenda kupepea. Safari hii ni wanajeshi wa timu ya taifa ya Tanzania. Taswira yenyewe ya mchezo husika, Algeria na Tanzania, ashakumsima tu naweza kusema mbingu na ardhi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Unauonaje mchezo huo?
Nafikiri ni mechi ngumu, lakini mechi ngumu sana kwa Watanzania kwa sababu sisi ndio tuna mahitaji makubwa wao mchezo kuliko wa Algeria, sababu wao tayari wameshakata tiketi kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanachokitafuta saizi ni kutafuta tu records ambazo ziendelee kuishi vizazi na vizazi, lakini pia kutengeneza utimamu wenye yaani kucement kwenye rekodi au kwenye renki za FIFA, kwa sababu kama utapoteza kwenye mechi kama hii ambayo unakutana na timu ambayo inakuwa iko chini kuliko wewe, maana yake unapunguza alama ambazo zitakufanya kama ulikuwa nafasi ya pili basi uweze kusogea nafasi ya nne na kuendelea. Lakini pia ni mechi ambayo watakwenda kuitumia ikiwa ni sehemu ya pilot kuweza kuangalia, je, watakapokwenda kwenye fainali wanaweza wakawa wana squad pana kiasi gani, kwa sababu tayari pengine ile first 11 wanayo, lakini inaweza kutokea kutoka saa hizi mwezi wa 9 mpaka mwezi wa kwanza kuna takriban miezi mitatu minne. Kwa hiyo hapa lolote inaweza kwenda kutokea, na ligi nyingi zipo kwenye mashindano zinaendelea, na ndio mwanzo wa msimu, watu wako very aggressive kuweza kuwania na nafasi za juu ili pengine kufikia mapema mwakani waweze kuwa na nafasi za kuchukua ubingwa kwenye ligi zao. Kwa hiyo uwezekano kuweza kwenda kutokea injury mbalimbali kwa wachezaji wao wengi wa kuwatumainia inaweza kwenda kutokea. Kwa hiyo kuna majina mengi ambayo leo hii unayaona yapo kwenye mataifa fulani, kufika kwenye finali unaweza kuambia wengine hawatakuwepo. Kwa hiyo kama hawatakuwepo, kwa timu ambayo ina malengo mahususi, lazima uanze kuangalia substitution kwamba inatokea leo pengine Mahrez hayupo kwenye kikosi, ana majeraha au whatever, nani atakwenda kuwa mbadala wake kwenye nafasi ile ile na bado akaweza kwenda kutupatia ubora unaofanana kidogo na Mahrez. Kwa hiyo wakati kama huu ndio walimu wa vikosi kama hivi wanakwenda kutumia wale nyota ambao walikuwa hawajawahi kutumia kabisa. Unajua kwenye hizi timu mwalimu anaweza kaita wachezaji mpaka 30, akawa na golikipa namba 1 namba 2 na namba 3, lakini siku zote ukaona ametumika namba 1 tu na kidogo namba 2 namba 3 kabisa hajatumika. Kwa hiyo mechi kama hizi ndio unakwenda kumuinua na yeye unataka uonyeshe ana uwezo kiasi gani, kwa sababu anakutana kwenye mechi ambayo Tanzania wanaingia wakiwa wana uhitaji wa 100%. Kwa hiyo watakwenda kujitoa kwa kila walichonacho. Algeria anaingia kwenda kulinda heshima na kwenda kulinda renki na kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kwenda kwenye fainali. Kwa hiyo hapa ndio wakati ambao hasa wale nyota ambao walikuwa watumiki wanakwenda kuingia, lakini pia na wao wakishaingia wanakwenda kuwa na matarajio yao au na malengo yao binafsi kwamba okay, napata nafasi ya kwenda kuanza katika mechi ya leo hii ambayo tunacheza nyumbani, uwanja umejaa, kwenda nafasi ya kwenda kuwafanya mashabiki waweze kuwa nyuma yangu na kuamini mwalimu aweze kwenda kuniita kwenye kikosi ambacho kitakwenda kwenye fainali. Kwa na wao wanakuwa wanajitoa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tutakutana nayo, lakini mwisho wa siku lazima mechi iweze kuchezwa. Ukisema uangalie kwenye makaratasi, Algeria wana nafasi kubwa, lakini kuna wakati mwingine na nafasi kwenye makaratasi ziwe kama zilivyo, lakini ubora wa timu na kuweza kujitoa inaweza kuwa ni chachu kupata matokeo na pengine yakatufanya tuweze kufuzu kwenye fainali katika msimu unaokuja.
Pamoja na ushindani mkubwa uliopo wa namba kwenye kikosi cha timu hiyo ya taifa ya Algeria kuingia kwenye mchezo huu dhidi ya Tanzania, hapana shaka sisi ndo tuna pressure kuliko wao.
Of course sisi tuna pressure kubwa kwa sababu wao sehemu kubwa pressure itakuwa ni ya malengo ya mtu mmoja mmoja. Naona yaani sisi ndio tuna pressure kwa sababu wao hawana cha kupoteza. Wao wanaingia tu ni kwenda Kutetea records na heshima ambayo hata kama isikopatikana haiwezi kwenda kuharibu yaani ule ukubwa wao au kwenda kuharibu malengo yao ambayo wako nayo. Lakini sisi ni watu ambao tunaingia kwenda kutafuta heshima kwa sababu tunataka tuanze tumetamani siku hizi hizi fainali tuanze kuzizoea. Yaani huwezi kuchukua ubingwa wa Afrika kama hujaanza kuzoea mashindano. Unaingia fainali moja ya pili unaonekana, moja ya pili unaonekana. Kuna wakati unafuliza hata fainali tatu kama zote fainali kufika kwenye fainali, na huko mbeleni vijana ambao watakao kuja pengine kwenda kuchukua ubingwa wenyewe. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya, ni fainali kubwa ambazo zinakwenda kuonekana duniani kwa ujumla, lakini pia ni njia ya wachezaji kuweza kujitangaza, lakini pia ni sehemu ya kwenda kuonyesha kwamba kwetu tuna deserve kuwa kwenye nafasi za juu za ligi bora barani Afrika, kwa sababu kama uko nafasi ya 5 au ya 6 alafu unashindwa kwenda kupeleka timu, maana hapa panakuwa na maswali mengi kuweza kwamba ubora wako upo kwenye maeneo gani.
Kwenye hiki ambacho kipo kwa wakati huu, tulistahili kuwa nafasi hii ya kuwania pointi moja kwenye hatua za mwisho.
Tulistahili kwa sababu ndio tumekuwa tuko hapa. Kwa hiyo ukisema tumestahili kwa sababu ndio tuko hapo. Kwa hiyo tulistahili kwa sababu kama kuna uzembe ambao ulifanyika sisi ndio tuliufanya. Kwa hiyo tumestahili kuwa kwenye nafasi hii kwa sababu ndio tuko hapa. Kwa hiyo inafikiri ni hilo. Lakini sababu gani ambazo zilifanya tufikie hapa ni kukosa kuwa na mahesabu mazuri, kukosa kuwa na commitment na kukosa kuwa na mipango mizuri ambayo pengine leo hii tulikuwa tunaingia katika mechi hii tulikuwa tuko mguu juu tunakwenda kurelax, na pengine ilikuwa ni mechi ambayo ya kwenda kutambulisha watu wengine wapya ambao tunategemea kwenda kuwatumia katika siku zijazo. Lakini mwisho wa siku ndio imetokea, tuko hapa, kwa tuna namna yote sasa kwenda kupambana ili pengine tupate matokeo ambayo tutafanya tuweze kusonga mbele.
Bila shaka mchezo dhidi ya Uganda hapa nyumbani ndio inawezekana umetupotezea dira ya hiki.
Na sio mchezo huo tu, mara kadhaa tu inapokuja michezo yenye pressure alafu ikawa inafanyikia kwenye ardhi ya nyumbani, tumekuwa sio wazuri wa kuweza kuovercome zile pressure. Hii si mara ya kwanza. Kuna wakati nakumbuka Msumbiji wakiatikotiko nao waliharibu shughuli. Ni mara kwa mara tumekuwa zikifika mechi ambazo Watanzania wengi wanahamasika, uwanja umejaa, tunapoteza concentration na kujikuta tunapotea. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuweza hilo kuliangalia, ili badala ya kuanza kufikiria mpaka dakika ya mwisho tena unaombea matokeo ya mtu mwingine, basi ni vema kuweza kujipanga kama ambavyo vilabu vyetu vimeanza kuwa na nguvu saizi. Leo hii ukiangalia timu za Simba na Yanga kushinda katika uwanja wa nyumbani limekuwa ni jambo la kawaida, yani jambo ambalo ni kama wapo kwenye makundi, wana michezo. Kwa hiyo unaanza kuzihesabia kupoteza sio nyumbani, ni katika mechi za away. Kwa hiyo pia hiyo spirit, hiyo hali inatakiwa, hiyo atmosphere iingie pia kwenye timu ya taifa, iwe kwamba kila anayekuja Tanzania basi anakuja kupoteza alama no matter anakubwa kiasi gani.
Kwenye uwanja ule ule, nchi ile ile, kuna wachezaji wamekwisha kucheza mchezo mkubwa wa kimashindano pale, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Walinzi wa Young Africans ambao wapo kwenye kikosi, nikimzungumzia Jobu, alikuwepo kwenye fainali, Baka alikuwepo, Mwamnyeto alikuwepo, wote walikuwepo kwenye fainali ile, na ongezeko la wachezaji wengine wakubwa wanaocheza nje. Inakwenda kuongeza nini kwenye atmosphere ya uwanja ule ule na taifa lile lile kwenye mchezo mwingine unaohusisha taifa?
Inakwenda kusaidia kwa wale ambao hawakuwa sehemu ya ule mchezo kupata maelekezo, kupata uzoefu kwa wale ambao walikuwa kwenye ule mchezo. Ule ni uwanja mgumu sana uzuri. Hao wenzetu kutoka Afrika Kaskazini wanapenda sana mpira wa miguu kwa sababu hawana maeneo mengi ya kwenda. Hata nilishangaa ile mechi siku nilikuwepo kwenye ile mechi ya finali, ile atmosphere ya kiwanja, wingi wao unatia mashaka. Ni watu ambao wanapenda mchezo wa mpira wa miguu, wanashangilia muda wote, na watu ambao hawapendi kupoteza. Kwa hiyo ile atmosphere wachezaji wa Yanga ambapo kikosi cha taifa waliweza kuipitia, kwa hiyo wanaweza wakawa ni walimu wazuri wa kuweza kuwaelekeza wenzao kwamba wakiona zile fataki na vitu vingine wasiogope, mwisho wa siku chezeni mpira, ili mwisho wa siku matokeo ya mwisho yapatikane, pengine tuweze kufuzu. Kwa hiyo ni moja ya faida. Yaani leo hii Mwamnyeto ambaye ataonekana leo hii angekuwa si sawa na Mwamnyeto ambaye angekuwa ni mara ya kwanza kwenda kucheza, the same na Jobu na Baka na wengine, lakini kwenda kwao pale kuufahamu ule uwanja jinsi ulivyo, namna ya kuweza kuutumia ni faida ya ziada ambayo tumekuwa nayo kwa siku za karibuni.
Safari ya Cote d'Ivoire.
Safari ya Cote d'Ivoire naweza nikasema ninaiona, lakini ninaiona sio tu kupitia katika mchezo wa leo, sababu tuna option mbili. Leo tunaweza tukapoteza, lakini pia tukamwangalia Uganda naye kama atakuwa hajafanya vizuri haitatuzuia si kwenda hata kama tutakuwa tumepoteza. Lakini kubwa si mpaka tuanze kusubiria wenzetu, kubwa tu tukapambana na tusitafute, tusiende kupambana kwenda kutafuta sare, tupambane kutafuta ushindi ili tukikosa ndio tupate sare. Ukienda kutafuta sare ukikosa unakwenda unapoteza. Kwa hiyo lazima tuanzie na makisio ya juu, lakini naamini kwamba kwa soka La Afrika kwa nature ya Afrika sio rahisi kwa Uganda kwenda kushinda magoli 4 au 3 ugenini, isipokuwa tuko wao watakuwa wako away Niger, pengine wao watamani kuweza kutengeneza heshima. Kwa hiyo hatuombei mazuri majirani yetu Uganda, lakini tunataka wao wapoteze ili sisi tusiwe na pressure katika mechi yetu. Hata tukipoteza iwe ni sehemu tunakwenda kumalizia makundi na pengine mwakani twende kwenye finali.
Alama moja kama ilivyo matumaini makubwa kwa Tanzania licha ya matokeo ya Uganda, lakini tunadhani pengine alama moja inaweza ikatuvusha, huenda ikajenga pressure kwa wachezaji. Nini cha kufanya kuelekea kuhitimisha mchezo huu wa mwisho wa kutafuta nafasi hiyo ya kwenda Cote d'Ivoire?
Lazima kuwe kuna utulivu wa hali ya juu, ukomavu wa hali ya juu, kufuata maelekezo ya mwalimu kiwanjani na kuto kuruhusu makosa, na kama makosa yanatokea basi kuwe kuna utimamu wa hali ya juu ili kuweza kila mtu ahakikishe kwamba anapunguza makosa yake, lakini pia anasaidia kurekebisha makosa ya mwenzake. Ndio maana ya timu. Kwa hiyo tukacheze si kwa maana ya nafasi tunaweza kwenda kupewa, lakini tukacheze kama timu kwa maana kwenda kutimiza majukumu yetu na majukumu ya ziada, huku tukiwa na kazi kubwa ya kuweza kukimbia kilomita nyingi kiwanjani kuliko wenyeji.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na DOMINICK Salamba, mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Kubwa zaidi tukitazama wanajeshi 11 ambao mwalimu Adel Amrouche atawaanzisha kwenye dakika za mchezo wa mpira wa miguu ambao jukumu lake kubwa ni kuitafuta nafasi ya kwenda kwenye hatua ya michuano ya mataifa huru ya Afrika atakayokwenda kufanyika Januari mwakani pale nchini Ivory Coast. Jukumu kubwa lililopo kwa sisi tulioko mbali na wale wanajeshi walioko kiwanjani na ambao watashuka dimbani majira hayo ya saa 4 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki ni dua, maombi makubwa sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, na hapana shaka Mwenyezi Mungu atasimama nasi na kutupatia nafasi nyingine kwa mara ya tatu katika historia ya taifa hili tuweze kusafiri kwenda kwenye michuano hii mikubwa zaidi kwenye mataifa ya Afrika. Salamu alaikum, jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Boni.